Ambazo nimezipata ndugu zangu wananzengo, nasema kwamba uteuzi huu ambao umefanyika wa huyo Andrew ambao ndio chifu mpya wa Wagner, kwamba uchaguzi huu ambao umefanyika ni kwamba haujamfurahisha sana Prigozhin mwenyewe, kwamba Prigozhin hajakubaliana na uteuzi huo mpya wa uongozi wa Wagner. Labda pia tuseme wazi kwamba Vladimir Putin na serikali yake wanajaribu kubadilisha uongozi katika kundi la Wagner ili kukwepa ama kukwepa ukweli ama kukwepa madai ambayo amekuwa akiyatoa ndugu yetu Prigozhin mwenyewe. Amekuwa yale madai yake yale zile stahiki zake za Wagner ambazo amekuwa akizipigania. Na labda lengo hilo pia ni kwa sababu tu wanataka kubadilisha ukweli, ukweli huo ni uongo, kwa sababu kama yale ambayo Prigozhin angekuwa analalamikia angekuwa ni ya uongo, ni wazi kwamba pengine wasingethubutu kwanza kumfanyia figisu figisu mpaka kufikia hatua kumpachika kiongozi mwingine huyu ambaye anayefahamika kama Andrew Troshev, ama Andrew Troshev ambaye anasemekana kwamba aliwahi kuwa ni kamanda pia vita vya Syria, na aliwahi kuwa ni mpiganaji pia hapo Afghanistan, na alishiriki pia vita vya Chechnya, vita vya pili, the Second War of Chechnya, mwaka 1996 hiyo mpaka mwaka 2007 pale baba yake mzee Kadyrov alivyokufa na alivyoingia mwanae akakubali yaishe kwamba Putin wewe umeshindikana na Chechnya kuwa sehemu ya Urusi mpaka sasa. Sasa uteuzi huo, hizo teuzi hizo ni teuzi ambazo ni wazi kwamba ni vita vya Putin na Prigozhin, ni ugomvi wao wao wenyewe, au ni kama vile mzee ndugu yetu ama mzee wetu Vladimir Putin anajaribu kuuficha ukweli ama anajaribu kuvunja vunja hilo kundi ama kumdhofisha Prigozhin. Ndivyo ambavyo inavyoonekana. Lakini pia vile vile ukiangalia ni jambo jema, lazima tuamini pia michakato ambayo anaipitia Vladimir Putin mwenyewe. Wanasema trust the process. Tumwamini na yeye hatua hizi ambazo anazichukua mpaka sasa juu ya kundi la Wagner. Japo tulisema basi angepaswa kuheshimu basi hata kidogo kumheshimu mzee wetu Wagner kwa kazi kubwa aliyoifanya. Lakini pia kuna kauli amekuwa akizungumza yeye mwenyewe Vladimir Putin, kauli ambazo wananzengo ama wachuuzi wa mambo wanasema zimekuwa na utata wa hapa na pale, zimekuwa na utata kidogo, kwamba sometimes kama kauli ambayo ameizungumza juzi, amesema hakuna kundi linaitwa Wagner ama Wagner does not exist ama Wagner doesn't exist in Russia, kwamba hakuna kundi ambalo linaitwa Wagner ndani ya Urusi. Na huenda labda baada ya uongozi mpya kwamba huenda Prigozhin akaondoka na kundi lake, hilo neno le Wagner huenda mkalisahau. Baada ya uongozi mpya huenda mambo mengi yakabadilika, huenda kundi hilo lisifahamike tena kama Wagner siku za mbeleni. Leo yote ni kuficha ukweli na kuonyesha ghadhabu ambayo anayo, kwa sababu anasema wale wote ambao walishiriki katika kusaliti nchi ya Urusi basi atashughulika nao nao in a perpendicular ama in a satisfactory manner, kama alivyosema Adolf Alois Hitler kipindi anafanya kampeni mwaka 1932, alivyoulizwa swali kuhusu juu ya Wayahudi. Je, ndugu yetu Adolf Alois Hitler, je, Wayahudi utawaacha? Wayahudi utawafanya nini Wayahudi ambao wanaonekana kama vile ni wasaliti ambao wameisaliti Ujerumani kwa kipindi kirefu? Vita vya kwanza wameisaliti Ujerumani, kwamba huenda Ujerumani ingeshinda vita ile kwa sababu Wayahudi waliisaliti Ujerumani, utawafanya nini? Akamwambia basi I will deal with the Jewish people in a satisfactory manner. Ndo mambo ambayo yalikuja katokea baadaye, songo mbingo ama mbembe nguru mbembe. Wayahudi walisoma namba kwa Kirumi, mambo yalikuwa sio mambo, hali ilikuwa ni mbaya, wengi walikimbia nchini Ujerumani. Sasa labda kitendo cha Vladimir Putin kusema kwamba kushindwa kumkamata Prigozhin, ili labda aliona wazi kwamba aanze na hatua za awali, hatua ndogo ndogo, hatua ndogo ndogo, kulivunja kwanza kundi, kumvua vyeo kwanza, Kumpoteza kabisa katika ulimwengu wa kivita, kupunguza maana sasa hivi anachokifanya msako msako, Fukunyuko ambazo zinafanyika kwenye maofisi ya Wagner kote nchini Syria, nchini Urusi, na pia vile vile akawahamishia Wagner huko Belarus ambao ndo kambi zipo, na Lukashenko naye akawa ametoa maeneo, amempa Wagner na Prigozhin kama kambi tatu. Ni wazi kwamba ni mchakato ambao unafanyika mdogo mdogo, lakini kikubwa ni kulifuta kundi la Wagner. Na kama anatoa makamanda wapya, na kauli ya juzi alisema kwamba Wagner haitambuliki kisheria nchini Urusi, wakati Urusi ndio alikuwa mfadhili mkubwa wa Wagner. Sasa unajiuliza kwamba Wagner haitambuliki kisheria kivipi? Kwa sababu Vladimir Putin ndio alikuwa ndo signatory, ndo anaye initiate pesa, ana initiate silaha mbalimbali, ana initiate mambo kadha wa kadha kwenda kwa Wagner. Afu baadaye atuambia Wagner haiexist nchini Urusi ama Wagner haitambuliki kisheria. Sasa anamwambia nani? Anamwambia nani? Kwa sababu kumbuka nani au ni danganya toto ama ni yale mambo ya popo mbili zavuka mto, watoto wanaitikia macho, wanafunzi huko popo mbili zavuka mto wanaitikia macho. Kwa sababu ukiangalia kifupi ni kwamba anajaribu kumdanganya nani? Anaudanganya ulimwengu ama ni vita? Anaonyesha wazi kwamba amekasirika, kwamba yeye na Prigozhin hawaelewani, habari imeisha. Kwa sababu alivyohojiwa akasema Wagner does not exist ama Wagner doesn't exist in Russia, maana ni kwamba haitambui Wagner kabisa. Lakini je, mabadiliko anayoyafanya kuweka kiongozi mpya, anaweka kiongozi mpya kama msimamizi mpya wa Wagner. Sasa Wagner ipi? Je, Wagner hii ambayo ina kiongozi mpya ataitambua? Na Wagner hii ambayo ina kiongozi mpya anaitambua? Na Wagner hii ambayo ina kiongozi mpya ataisajili kama kundi binafsi nchini Urusi? Sababu kwa sheria za Urusi, lakini kuna sheria itungwa juzi, nadhani mwaka jana mwishoni, kuna sheria itungwa juzi kwamba sasa makampuni makubwa yalipewa ruhusa ya kuunda makundi binafsi kwa ulinzi wa makampuni hayo. Sababu tumeshuhudia bomba la gesi imelipuliwa au pengine sababu ya ukosefu wa ulinzi. Kuna bomba la gesi linajengwa kutoka Moscow mpaka China kilomita 3000. Kwa kampuni ile ya Grumgas ya Urusi ile ndo imepewa nafasi ya kuweza kuunda kundi binafsi kwa ajili ya kusimamia rasilimali ya makampuni mbalimbali. Lakini je, kuna sheria mpaka sasa ambayo Vladimir Putin ameitunga ama ameiunda ambayo inatambua, ambayo inaruhusu mtu kuunda kundi binafsi kama Wagner? Kama anasema kwamba hakuna sheria nchini Urusi inayotambua makundi binafsi, je, Wagner ni wakina nani? Na nani anayesimamia Wagner? Kwa tujiulize hapo ndugu zangu, changamoto iko wapi? Vladimir Putin amekuwa na kauli tata na kauli zimekuwa ni nyingi zaidi. Sasa unaambiwa ni wazi kwamba Prigozhin yeye hajafurahishwa na uwepo wa kiongozi mpya, ama hafurahishwi na kile ambacho kinaendelea. Ni wazi kwamba ameamua kutumia busara zake tu kama mzee, kwamba kazi aliyofanya imetukuka, anayekubali akubali, anaye ambaye hataki aache, ambaye ataheshimu aheshimu hiyo kazi. Lakini mwisho wa siku ni kwamba nadhani ameamua ku calm down, na huenda kuna mambo yamekuja, labda huenda tutakuja kushangazwa. Na taarifa zingine tuliambiwa kwamba Wagner wanarudi mzigoni. Taarifa zingine hizo kama mnakumbuka kwamba Wagner muda no sooner no later Wagner wanarudi mzigoni. Ndio taarifa zingine ambazo tulipewa. Wanarudi lini hatujui. Taarifa ambazo zilitoka mapema mwezi wa 5, mwezi wa 6 mwanzoni kwamba Wagner walikuwa wanategemewa kurudi mzigoni tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2023. Sasa likaja likatokea vurumai. Shetani naye yuko mbali. Zikatokea sekeseke, vurugu vurugu zikaa nyingi. Mwendawazimu kaingia kwa nyumba ya shetani, itakuwaje? Mwisho wa siku mambo akavurugika, Wagner waasi, Prigozhin muasi, msaliti. Tukaanza kusikia harakati za kulihamisha kundi la Wagner. Mara vurugu, mara vunja vunja. Sasa je, kutakuwa na makundi mawili? Kundi ambalo linaungwa mkono na serikali ya Urusi na kundi la Yevgeny Prigozhin mwenyewe? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa taarifa za ujio kama na mpya, je, Wagner hiyo inayokuja itakuwa ya moto? Itakuwa ya moto kama ilivyo Wagner ya Prigozhin? Hatuwezi kuamini hayo, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kila mtu ana uongozi wake, kila mtu ana ladha yake, ama kila mtu ana utamu wake. Kwa sera za Wagner alivyoanzisha ile kundi ni tofauti na sera za kiongozi mwingine. Labda Wagner sasa hivi itakuwa ni kundi la kawaida sana, kwa sababu tutajaribu kusema kwamba je, na pia kumbuka mpango mwingine aliofanya Vladimir Putin kwamba baadhi ya wanajeshi amewa incorporate, wamekuwa incorporated ndani ya jeshi la Urusi, wameingizwa kule japo sio rasmi sana. Sasa wameingizwa au wamepewa, na wengine wamepewa ofa ya kupata kazi kwenye nafasi mbalimbali Ndani ya kitengo cha wizara ya ulinzi ya Urusi. Wengine walivuka mpaka na Prigozhin kuelekea Belarus. Wengine ndo wao sasa wako chini ya kiongozi mwingine nchini Syria mpya kabisa. Sasa je,